Wewe, mimi hajaniambia chochote. Yaani ninavyokuambia hapa nampigia simu hapatikani. Sina taarifa naye yoyote.
Ila usijali mrembo, anakupenda sana.
Wewe tena umeanza. Na maana alivyoondoka aliwaambia anarudi kwa muda gani atakuwa amerudi labda.
Atatumia siku 3.
Oh. Basi sawa vizuri, ngoja mimi nikuache nafika hapo mara moja.
Haya poa.
Haya, bye.
Sawa, samahani. Najua utaenda tu. Binti, sijawahi kukuona hapa. Na mimi muda mwingi nipo hapa kazini kwangu. Nielekewe ni mgeni katika maeneo haya eh?
Mimi ni mgeni, nimetokea Morogoro. Kingine, naomba uongee maneno yako haraka haraka, mimi nataka kuondoka.
Samahani binti. Najua pamoja na kuwa una haraka, lakini nataka ukienda huko naomba urudi kwa ajili yangu. Na neno kubwa na muhimu sana tuje kuongea. Sawa?
Kwa ajili yako.
Una haraka sana. Hivi huku unasema unaishi kwa nani?
Kuna mama mmoja anaitwa Mama Dani au Mama Neema. Vipi, unafahamu?
Unajua sisi si majirani, tunafahamiana hivyo hivyo tu.
Umemaliza?
Ila tu ninachokuomba chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Ukitoka huko naomba uje tuzungumze jambo la msingi sana.
Yameisha.
Oh, iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.
I say. Pale napokaa sasa hivi ni changamoto sana. Kila kukicha kuishi vitimbwi. Yaani mpaka nafikia ile nyumba kuichoka. Yaani natamani hata nihame, lakini ndio hivyo tu. Sina sehemu ya kukaa sehemu nyingine zaidi ya pale. Yaani ni ukorofi, vituko, mara huyu hivi, mara vile. Yaani muda mwingine nachelewa hata kurudi. Ili tu nipunguze muda wa masimango na maneno ambayo yanajaa pale. Yaani sielewi kwa nini yani inakuwa vile yani.
Unajua nini Chisa? Nikwambie kitu. Pale nyumbani sasa hivi sielewi. Boss kabadilika. Juzi kaja na mgeni pale nyumbani. Ila katutambulisha huyu mgeni atabaki hapa hapa. Ndio unavyoniona hivi. Nanili Kevin na Usina wamenituma mkate, sijui pale wanafanya nini. Hata sielewi.
Ehe. Ikawaje?
Yaani pale Usina na Kevin waliponituma mkate na mimi nikaona ngoja nikimbie nije speed hapa ndio umeona nanunua mkate ili nirudi. Lakini sasa boss kabadilika. Kwa sababu Kevin alivyokuwa na Usina na Tamina alivyokuwa na bosi, naona kama vile mambo pale hayako sawa yani.
Kwa hiyo Tamina unahisi atakuwa ameenda wapi toka alivyoondoka?
Mimi sijajua. Ila bosi akishtuka kwamba mimi na wewe urafiki wetu sijui itakuweje.
Sikiliza, tuachane na hayo. Tuache mambo yapite tu na mengine atakuja.
Baba. Baba. Uko sawa kweli? Mbona kama unataka kuna jambo unataka kuniambia?
Mwanangu mvuoni kweli. Kuna kitu kimenikaa hapo unajua moyoni muda mrefu. Lakini kwa kuwa umeniuliza acha tu leo niseme dukuduku langu. Hivi si unajua hapa sisi tuko wenyewe hapa muda mrefu tunaishi wawili. Kwa mfano nikimleta mtu hapa tuwe watatu sasa, ili baadhi ya kazi awe anakusaidia saidia ili kufagia, kufanya hivi, kufanya hivi, na wewe upate nafasi ya kufanya mambo yako mengine. Unaonaje hiyo?
Baba, huyo mtu mtu gani? Mfanya kazi au? Mbona hizi kazi hapa nyumbani nazimudu mimi mwenyewe? Habari
Kaka,
Ah, safi tu, si wewe.
kwema za kwako?
Ah, mimi ni mzuri kabisa, off kwako.
Unatokea wapi huko?
Ah, huku imetokea hapo, mitaa juu hapo, naelekea nyumbani.
Ah, sawa. Mimi labda nilikuwa nataka nikuombe kitu na nikuombe radhi kwa kukukosea, kwa kukushushia heshima, kwa kufikiria vibaya pia kwa ule mwanangu. Najua kama nilikukosea sana sana sana. Naomba unisamehe baba.
Ah, nachokomba ondoa hofu kuhusu hilo. Mimi mwenyewe kabisa nilijua kuwa hujui. Na ndio maana ukawa unaongea maneno kama yale. Ila kikubwa tu yule nilikuwa naishi kama dada yangu. Na ndio maana hata siku alivyoniambia yale maneno nilikuwa sina pressure yote.
Asante sana kwa kusikia hivyo. Na vipi unaona mazingira gani unaoishi pale? Ni mazuri kwako wewe au?
Kweli najua mwanangu, kazi zote wewe unazifanya. Unajua kuna maana gani? Kama nimlete hapa akija mama yako mdogo, kwa sababu inakuwa kuna dharura saa nyingine mimi naumwa ndani usiku, yeye ndo anaweza akanisaidia. Inakuwa ipendezi labda mimi nikipata tatizo usiku nije kukugongea wewe mwanangu. Sasa yule mama mdogo anaweza akanisaidia na tukafanya mambo mengine. Uka uko huru naenda mambo yako. Unaonaje hiyo?
Kwa hiyo baba, unataka uzibe pengo la mama yangu?
Ah, hapana hapana. Sina maana hiyo. Sisi familia yetu itabakia pale pale na upendo wa mamako uko vile vile. Huyu anakuja tu kama kusaidia saidia mambo madogo madogo mwanangu.
Sawa.
Najua mvuoni umeshaanza kujiuliza maswali mengi. Usiwe na wasi bwana, mtu utakayekaa naye hapa ni atakuwa ni sasa tuna familia yetu. Kuna majukumu mengine atakusaidia. Sawa?
Sawa.
Mbona umeniuliza swali la mtego? Umemaanisha nini?
Mimi nimekuuliza kwa sababu mazingira ya pale hata kwa mimi yamenichosha. Kisha ukiangalia mama, watoto, aswa mbwa anaumiza sana kichwa. Ndio maana nikakuuliza wewe umewezaje kuishi pale kwa muda mrefu?
Ah, kiukweli maisha pale ni maisha magumu sana. Yaani ile nyumba yenye vituko, maugomvi kila kukicha. Kiukweli kuishi pale inahitaji moyo sana. Na hususan kwa yule mbwa. Yaani akianza kubweka na bweka yani bila mfano. Ah, sikufichi dada yangu. Mimi nipo mbioni kwenye kutafuta chumba ili pale niweze kuhama kwa sababu kiukweli kumenichosha kabisa.
Kwa nini jamani, wakati tushakuzoea?
Ah, nitakuwepo mitaa hii na tunaweza tukaonana kiukweli, usijali kwenye hilo.
Haya sawa, ngoja mimi niende hapo mara moja.
Haya.
Haya baadaye.
Ah.
Na
Oh, yelele. Yelele. My passion, my passion, my passion, my passion.
Waeka mkubwa. Dakika moja brother. Inakuwaje brother?
Shwari, shughuli.
Saluti au sio?
Fresh.
Sema nini kamkubwa Chisa? Samahani mdogo wako. Nimekusimamisha hapa sielewi. Nilikuwa nataka unizingatie walai mbuku nikaishi. Ah, brother Chisa yo. Ndio maana nakukubali. Sema nini? Brother, mimi mdogo wako afu si wanaume, unajua wanaume hatukaagi na kitu wala vinyongo. Mazingira yaliyotokea siku ile mtaani kule. Sema nini? Flash. Kwa sababu nimetoka kuchunguza nini nimegundua kumbe ni sister ana mazingira yake na wewe una mazingira yako.
Ah. Labda nikutoe hofu. Nimetoka siku ile nilikuwa nisha flash kabisa. Wewe tu.
Ah, hamna, si wanaume afu pale unakaa pale mtaani nikajua labda blaza atakuwa na kinyongo nini siku ile manake da nimekuchalazia kinoma.
Ah, ila nini ndugu yangu?
Eh.
Piga kazi. Masuala kwamba bukubuku haya miayusho.
Blaza, mbona tunapiga kazi? Sisi tunapiga kazi. Sema wewe tu labda ndio hivi leo mazingira mimi nimefeli nimekuja kukuomba unizingatie. Mbona siku ile nimekuomba ukanikataa pale nyumbani.
Basi poa.
Basi baridi kama mkubwa.
Haina shida.
Wewe vunga blaza, fanya kama hakijatokea kitu.
Fresh.
Poa au sio? Ile ile.
Poa.
Poa.
Oh, yelele. Yelele. My passion, my passion, my passion, my passion.
mwanangu huyo jamani.
Niambie shangazi.
Pole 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 basi. Imekuwaje?
Nimejitwanga.
Umbea shangazi, nakwambia mpaka nimekuja kimenilamba.
Pole, niambie.
Nimekuona shoga yangu.
Wapi?
Si pale unachimba chimba chini shoga yangu. Hey, umekubali nini?
Umeanza umbea wako hivyo.
Umbea suna. Hujui? Sasa shoga yangu, sikiza nikwambie. Umeona yule mbaba na mama hivi chui na paka. Yule ndo baba Mvoni kama ulikuwa hujui.
Kwani yule ndo baba Mvoni?
Ndo yule mbaba mwenyewe, ndo yule anayemchezea mama.
Kwanza kule wewe ulifuata nini kama sio umbea? Kwa hiyo unanifuatilia eh?
Mi kweli mbea lakini sisemi.
Mbea wewe. Aka.
Na bado yani sasa hivi ukisema habari zangu na zako nazimwaga. Wewe niangalie hivyo hivyo. Habari ndio hiyo.
Nani wewe? Wewe nani? Neema? Ah. Chisa. Hivi mwanaume una tabia gani wewe? Nani alokuruhusu unishike mimi?
Yaani kuja hapa niulize nimekuja kufanya nini? Hapa nimekufuata wewe. Hakuna mwingine wa kuja kumfuata hapa zaidi yako, maana wewe ndio nakufahamu. Na samahani, sikutegemea kama kushika hivi utakuja kuchukizwa. Kwa naomba nisamehe.
Yaani kusamehe. Kwanza umefuata nini hapa?
Mvueni, usijenge chuki kiasi hiko juu yangu. Tambua thamani ya moyo wangu kwako. Eh? Halafu sijaja kwa nia mbaya kwako. Nimekuja kwa nia mzuri tu. Sawa, najua nina makosa mengi sana nayopitia juu yako, na kila unavyonielekeza nashindwa kuwa mwanafunzi mzuri. Mvueni, leo nina furaha kubwa, nimekuletea zawadi mzuri sana.
Oh. Karibu sana.
Asante.
Kwanza nimefurahi umeitikia wito. Karibu sana.
Asante.
Sasa binti, mimi nina swali moja tu. Utakubali kweli we mke wangu?
Nani akubali? Mzee mwanga mkubwa ukosa haya wewe. Wewe si ndo baba Mvuoni wewe?
Ah, wamekwambia kama mimi baba Mvuoni na hawajakwambia vizuri. Mimi naitwa Mauya, mzee Mauya. Hakuna mtu yote hapa asionijua. Mpaka familia yenu wote nawajua in and out. Sasa utaingia ndani ya ndoa au hutaki kuingia ndani ya ndoa na mimi?
Unaona nionaje mimi? Cha kwanza nimetoka kwetu nimeaga. Unibabaishi kwa chochote kwa wanga wako, atakuogopa wao sio mimi. Umenisikia mzee? Mtizame kofia yake kaa ganda la chungwa. Miguu imeenda kushoto tupu na ana kutaka nani? Mzee umekoma sio kubeba matofali.
Mimi mwanga, kama ningekuwa mwanga wewe mshamba uliokuja juzi kutoka Morogoro, ningekuanzia huko huko, hata hapo usingefika.
Japo sio kubwa kiupande wako, ila kiupande wangu ni kubwa sana, naamini utaifurahia. Nimekuletea pesa kidogo kwa ajili ukanunue simu tuweze kuwasiliana, na ingine kwa ajili ya matumizi yako ambayo unayojua wewe mwenyewe binafsi.
Hivi ulizani mimi nanunuliwa kwa pesa? Eti? Sasa kwa taarifa yako, sihitaji hizo pesa zako, umesikia?
Hapana. Sijasema kama wewe labda kukugea pesa na kununua, hapana. Hiyo nimekugea tu kwa ajili ya furaha moyo wangu. Ujue muda mwingine napokuwa na wewe karibu au nikisikia sauti yako kama hivi huwa nafarijika. Mvueni, una sauti mzuri, mimi ya chiliko. Kwa hiyo natamani uwe tunaongea pamoja kwenye simu ili nizidi kufurahia. Kwa hiyo usinifikirie vibaya.
Ninachokuomba, naomba uondoke hapa. Na hiyo tabia yako nitamwambia baba. Na sije nikakuona tena hapa.
Sihitaji hizo pesa zako, naomba uondoke. Na hesabu 1 mpaka 3. Huo umeondoka. 1, 2, 3. Wengine hawana hata adabu.
Ile familia yako wote wananijua, wote wandazimu. Mama kichaa, mtoto kahaba, mwingine mwizi, na wewe ndio wale wale tu. Hauna lolote jipya kwangu wewe. Nani nilikuwa nakutania tu? Fikiri kwani nataka nikuoe. Wewe nikuoe? Au mimi familia ya wandazimu ile. Ninataka na mimi nizae watoto wandazimu. Haitotokea mama. Nenda tu.
Labda nikwambie vizuri we mzee. Sikuogopi. Fanya unachoweza wewe kufanya, mimi nimeaga. Mpaka unaniona hapa nimetoka Morogoro nimeaga. Upo baba?
We mtoto, we mtoto wewe.
Hujanijua kumbe vizuri. Fanya. Fanya hata sasa hivi afanye. Unataka kuniloga? Haya niloge. Niloge. Tizame macho yake alokosa aibu. Mzee una haya kama nini, muangalie kwanza.
Nilijua tu lazima unibusu. Angalia mbele uchezi, nyuma utingishiki, alafu wote nataka kuolewa na mzee Mauya, mimi nataka familia ya vichaa. Ovyo.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.